Hello Tanzania, mambo vipi? Mi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena hapa kama kawaida tuweze kuzungumza mawili matatu. Hii ni sauti ya wapambanaji kutokea hapa thejinnaz platform. Leo tutaongelea issue hii ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ni issue ambayo imeleta vurugu kubwa pia kwa Mwijaku pamoja na Dudu Baya, au sio bana? Lakini ni issue ya Said Fella, moja kati ya mameneja ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava kwa kipindi kirefu sana, lakini sasa hivi inavyosemekana kwamba ni mgonjwa. So lakini leo nilikuwa nataka kuzungumza kitu ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanaongea kulingana na sasa hivi sehemu ambapo wapo ni sahihi pia kwa upande wao, kwa sababu hii dunia ninavyoelewa mimi na nilivyoichambua kwamba kila kitu kinaweza kikawa sahihi, inategemeana na umekaa upande gani tu. So wale ambao wanasema kwamba labda Said Fella alishawahi kuwa anasema analipwa sijui milioni 40, sijui anafanya nini, labda anakula bata Dubai, anakula bata sijui wapi na nini na vitu vingine kama hivyo, kipindi yupo kazini. Kuna baadhi ya kazi zinakuhitaji kuongeza kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wawe serious wewe kuweza kukufuatilia na vitu vingine kama hivyo. So sisi hatutaki kuhukumu huko wala nini, lakini leo nilichotaka kukuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafilisika ndani ya muda mchache sana. Yani ndani ya muda mchache sana, hata unaweza ukawa na mapesa gunia, lakini ukipita kuna situation fulani za maisha unaweza ukajikuta umefilisika kabisa na unahitaji msaada. Kwa mtu yoyote, ni wachache sana ambao wanaweza kuhandle hiyo hali ikitokea. Kitu pekee ambacho kinaweza kikamfilisi mtu, achilia mbali ishu za wanawake, watu wengi wamekuwa wakifilisika kwa sababu ya wanawake au mapenzi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunavyoelewa sasa hivi kuna mtu anauza nyumba yake, anampa pesa mwanamke na ile pesa inatumiwa kwenye vipodozi na nini na mitikasi mingine kama hiyo, afu unakuta mwamba anafulia kabisa. Hizo stories ziko nyingi sana, watu wako wengi sana ambao kwa sababu ya upendo anatoa mpaka anasahau maisha yake na anafilisika kabisa. Lakini kuna kitu hapa nataka nikwambie kwamba afya ni kitu ambacho kikitibuka kinaweza kikamfilisi mtu hata akiwa na mapesa gunia, amejaza gunia, inaweza pesa ile yote ikatumika na ikaisha, na bado mwisho wa siku mtu akaomba msaada. Ndio maana mara nyingi huwa tunasema kwamba tukiwa tunaongea na wajasiriamali mara kwa mara, afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. Kwa hiyo unapokuwa unapambana, omba sana Mungu akujalie afya njema, kwa sababu unapodondoka kiafya ni wazi kwamba hata uchumi wako hautoweza kukaa sawa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo ukiyapata, changamoto za magonjwa ambazo ukizipata na zimewahi kuwakumba watu mbalimbali ambao hata wao ilifikia stage labda mtu ulikuwa una nguvu, una pesa, una nini. Unajua kila binadamu huwa anakumbwa na kile kiburi cha uzima. Ni kitu cha kawaida kabisa. Yani ukiwa uko na afya bora, ukiwa unajiona unatembea, unafanya kila kitu wewe mwenyewe, ni wazi kwamba unaweza ukaongea chochote, na kuna muda sio kwa nia mbaya, ni kwa ajili tu labda ya kumotivate watu, kuwachangamsha watu, au kuna vitu vingine kama nilivyosema mwanzo, usipofanya hivyo watu wanaweza wakachukulia poa, lakini kuna namna ukijitengeneza watu wanaamini kule na watu wanakufuatilia kwa ukubwa, kwa sababu nilichokigundua kwenye maisha, ukiwa karibu sana na watu, watu wanapoteza thamani ya kwako. Kwa hiyo ukijitenga ukaiweka thamani yako sehemu fulani ambayo watu hawawezi kuigusa, kwa hiyo watu wataendelea kukuheshimu. Kuna nyanja nyingi sana, kuna uchumi, kuna kuonekana hivi kawaida, yani ukiwa karibu sana na watu, watu wakisha kujua wana kuchukulia kwa thamani ya chini sana, tofauti na mwanzo walivyokuwa hawakujui. Kwa hiyo Issue hii ya afya, kuna baadhi ya watu wana comment, of course wanaweza wakawa wako sahihi, lakini ni wazi kwamba kama mtu haujawahi kupitia kikombe cha magonjwa magumu ambayo yanaweza yakaondoka na uchumi wako wote, huwezi ukaelewa kwamba hicho kitu anachopitia Mkubwa Fella Ni kitu gani, au hastahili kufanya hivyo au anastahili kufanya hivyo. Ukishapita kwenye hicho kikombe ambacho anakipitia sasa hivi Said Fella, mpaka mke wake anaamua kuyatema machungu sehemu ambayo watu wanayaona, ni wazi kwamba anakuwa amevumilia kwa kipindi kirefu sana. Japo sio kwamba kila unayemsaidia lazima arudishe, hapana, ila inafikiaga nyakati kwamba ukianza kukumbuka uliowasaidia ni kwamba umekwama. Ni wazi kwamba amekwama. Kwa hiyo anapohitaji msaada, sidhani kama ni njia sahihi ya kumsaidia ni kuanza kumkumbusha vitu ambavyo viliwahi kuongelewa kuna kipindi ambacho yeye anakuwa ni kipindi kigumu kwake. Ni kama hauwezi kutoa ushauri ambao ni mzuri, si unakaa tu kimya, unachukulia kawaida, basi maisha yanaenda. Sio kwamba kila kitu mpaka uoneshe nguvu ya kuchangia au nguvu ya kumuumiza tena mtu zaidi wakati tayari anaumia. Sisi binadamu tusiwe sehemu ya kuhukumu binadamu wenzetu wakiwa wako hai. Tumwachie mwenye kazi ya kuhukumu. Tuache, kama mtu alikosea atahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Kama mtu alipatia basi atapewa pongezi pia na Mwenyezi Mungu, atamweka sehemu zile ambazo anastahili kuwekwa na kusifiwa na kulingana na kile kitu alichokifanya. Lakini unakuta mtu anasema kwamba huyu si alifanya hivi, kwa nini achangiwe? No, kwa sababu hujakipitia kikombe anachokipitia. Na hapa duniani kila kitu kipo kwa ajili ya kila mtu. Kila kitu unachokiona kipo kwa ajili ya kila mtu. Ndio maana tunapozaliwa huwa tunalia. Yani unapoona mwenzio analia, amini kwamba na wewe kuna siku utalia. Hauwezi tu duniani ukacheka muda wote, haiwezekani. Kwa hiyo kulia na kucheka ni vitu ambavyo vimeumbwa kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo vipo kwenye maisha yetu. Usimcheke mwenzio akiwa anapitia magumu. Inawezekana aliongea sababu ya kupromote mziki, watu waone mziki ni biashara bora kwa sababu yeye ni manager au chochote kile kinawezekana, au aliongea kweli kwa kumaanisha, lakini afya ikiyumba inaweza kula pesa yoyote ile. Kuna watu walikuwa matajiri wakubwa sana, lakini walivyoporomoka kiafya na uchumi ukaporomoka. Kwa hiyo ninachosema, kama wewe ni mpambanaji, hakikisha kwamba unailinda afya yako kwa hali na mali, kwa sababu afya ndio kila kitu kwenye maisha yako. Nimekuwa nikiongea hivyo na watu mbalimbali, wajasiriamali mbalimbali kuhusiana na mambo ya afya. Sisi tunapambana, unakuta muda mwingine hatuna hata bima, hatuna nini, hatuna nini. Kwa hiyo unapokuwa haujilindi au haulindi afya yako, ni wazi kwamba likija la kutokea hauwezi ukasimama kiuchumi au kinini, kwa sababu afya ni hatari. Na wale wenzangu na mimi, mguu wa kutoka ndio mguu wa kula ndio kabisa, lakini na wao pia wako kwenye comments kule wanatusi, wanafanya nini. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, lakini tuendelee kuzingatia afya na tuendelee kuwaombea ambao wanapitia magumu, kwa sababu hayo magumu, nyakati nzuri na mbaya zipo kwa kila kiumbe ambacho kinapumua. Kwa hiyo mwenzio anapopitia nyakati ngumu, sio muda wa kumnyoshea kidole kwamba kuna kipindi ambacho uliwahi kusema hivi, kuna kipindi ambacho uliwahi kufanya hivi. So kama huwezi kabisa kushauri kuna mlengwa chanya, bora ukae kimya, kwa sababu leo mwenzako ananyolewa, inapaswa na wewe ujiandae. Kesho yako umeipangaje? Umejipanga zaidi? Kwa sababu tulivyokuwa tunamuona Fella ni mtu ambaye alikuwa amejipanga. So wewe mwenzangu na mimi ambaye uko mtaani bado unajitafuta, lakini bado jua ni kali, likikutokea la kukutokea kama lilomkuta mzee wetu, unaweza ukalihendo au na wewe utaomba msaada usaidiwe. Hebu niambie hapo kwenye comment, Wewe utafanyaje? Uko zako mtaani una haso sasa hivi, jua ni kali, lakini ulienda kudropisha comment yako pale chini ya mapovu kulingana na kile ambacho unakiwaza. Sisi hatukupingi kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu yuko sahihi kulingana na sehemu aliyosimama. Huenda uko sahihi kulingana na sehemu uliosimama, lakini na sisi tuko sahihi kulingana na sehemu tuliosimama, na wale wako sahihi kulingana na sehemu waliosimama. So ndio maana hii dunia bana, siku ukiona tunaamka wote tunaelekea upande mmoja, ni wazi kwamba itakuwa ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo kama kila mtu akiamka asubuhi ataelekea upande wake, atakuwa na mawazo yake, atakuwa na hivi, ni wazi kila mtu yuko sahihi kulingana na vile tu anavyowaza. Kila kitu ni sahihi. Mimi huwa naamini hivyo. So niambie hapo, kikitokea cha kutokea sasa hivi, mpambanaji mwenzangu, lile magonjwa makubwa yapo ambayo yanaweza yakala hata 200,000 tu kwa siku, utaweza kuchomoka au utaomba msaada? Niambie hapo kupitia comment. Yes, hatuombei, lakini embu nipe tu mawazo yako kulingana na unavyojiona uchumi wako, utaweza kusurvive au utaanguka moja kwa moja? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa kutoka thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena.